Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. La kwanza la awali ambalo kusema kweli inatupasa sote kulipa kipaumbele ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia neema na baraka ya kudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tunapokuwa tunayajadili maadili, sawa yawe maadili ya mtumishi, maadili hata ya mtu wa kawaida, kwa sababu hii dini yetu sisi, dini ya Kiislamu hii asasa na asili ilivyo hasa ni dini ambayo kwamba inashajiisha na inahimiza maadili mema, maadili mazuri. Kwa hiyo kwenda kinyume na maadili ya kheri, kinyume na maadili ambayo Uislamu umehimiza, ni kwenda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata tukimsoma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam amehimiza sana watu kujilazimisha kuwa na maadili mema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan, ishi kaa na watu kwa heshima, kwa tabia njema na maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini kuna jambo moja la msingi sana ambalo linatupasa sisi kama Waislamu na hususan kama watumishi tujiulize swali. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kubahatika kuwa tu hai, kwa sababu kuna wengine tulikuwa nao Ramadhani iliyopita, Ramadhani hii inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Swali la msingi ambalo kwamba inatupasa sisi tujiulize, tunafaidika na nini kwenye Ramadhani katika maadili yetu, katika maofisi yetu, katika majumba yetu, mitaani, mabarabarani, kila pahala? Lazima turudi katika history, lazima turudi katika mwenendo na mila na silka na hulka ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa na tabia ya kusamehe sana, msamehevu sana, mrehemevu sana, rahimu sana. Mtumishi yoyote yule anatakiwa asamehe kosa lolote alilofanyiwa kwa makusudi, kwa bahati mbaya. Na hii si mtumishi tu, hata wewe mke kwa mumeo, hata wewe mume kwa mkeo. Moja kati ya njia na moja kati ya maadili mazuri ni kufumbia macho baadhi ya makosa na kusamehe, kama wasemavyo Waswahili, kiroho safi. Tumwangalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kumwangalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hizi tabia za kusamehe na mtu kuwa na maadili haya ya kusamehe. Kuna wale watu ambao kwamba wanasema mimi sikusamehe fi dunia wala akhira. Hayo si katika jumla ya maadili mazuri, si katika jumla ya heshima na tabia njema ambazo ambao Uislamu umehimiza. Uislamu unahimiza sana kusamehe. Walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Ukisoma Qur'ani ndio unavyotuambia Mwenyezi Mungu anasema na wale wenye kusamehe watu, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusamehe. Tuulizane swali jingine muhimu sana. Wewe na mimi tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu gani? Sisi tunataka msamaha wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama wewe unataka msamaha na mimi nataka msamaha, mbona wewe hutaki kusamehe wenzio? Mbona mimi sitaki kumsamehe mwenzangu? Je, kweli ndo msamaha tutaupata huo hali ya kuwa sisi wenyewe wetu kusamehe hatutaki kusamehe? Ni katika moja ya maadili mazuri sana, atafanya maisha, yatafanya ofisi zetu, jamii zetu, watu kuishi salama vizuri kwa sifa moja tu, alafu walmusamaha watajawuz an akhta'il muhib, kusahau, kupuuzia, kuyaacha kabisa makosa ya yule ambaye kwamba ni wako muhib, wako wa karibu, wako kipenzi, rafiki mwenza wako. Na ndivyo watu wanavyoishi na maisha yakasonga mbele. Na huku kusamehe ndo wasfu na sifa kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani si tukisali Ramadhani, tarawehi au salatul isha au hata sala za faradhi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunasema dua gani? Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Nini maana yake? Tunatamani watu dua hii bora usisome kwa Kiarabu, isome kwa Kiswahili ili upate kufahamu nini maana yake. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa, ya Rabbi wewe msamehevu, unapenda kusamehe, mkarimu, tusamehe. Sasa wewe unasema Mwenyezi Mungu akusamehe, wewe ukishasamehe wenzio, au ndo wale wanaosema mimi sikusamehe fi dunia wal akhira? Hayo msamaha utakaopata vipi mwezi wangu? Haya mambo yani, katika moja ya maadili manabii na mitume wote walikuwa na wasifu huu wa kusamehe. Wewe, mimi nina imani na nina imani na nina uhakika hili nalolisema unalijua katika kisa cha Saidina Yusuf. Saidina Yusuf unajua vyema namna gani alivyofanziwa na kaka zake, ndugu zake, jamaa zake wa damu, si jamaa zake wa mbali, wamemfanyia vitimbi na visa mpaka wakakaribia kutaka kumuua, lakini mwisho wa mwisho kadari ya Mwenyezi Mungu ikampa nafasi, ikampa cheo, ikampa wasaa, ikamkunjulia milango ya kheri na baraka, akawa yeye ndo bwana. Swali, Baada ya kuwa yeye ndo bwana, aliwafanya nini ndugu zake? Baada ya ndugu zake kuja wakiwa madhalili, wanyonge, wanaomba msaada, basi kumjua kuwa huyu ni fulani, aliwafanya nini? Aliwasamehe. Na hata wale ndugu zake walipogundua huyu ni ndugu yetu, walisema maneno yafuatayo kwenye Qur'an al-Karim. Qalu, walisema tallahi, wanakula yamini. Tallahi manake wallahi, wanakula yamini ndugu zake Yusuf baada ya kugundua ndugu yao ni huyu hapa ambao kwamba walimfanyia vitimbi vya kumuua. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, wallahi billahi tallahi, Mwenyezi Mungu amekunyanyua daraja sana we kuliko sisi. Wa inna kunna khatiin, na sisi tunaomba radhi, tulikuwa tumekosea. Aliwajibu nini Saidina Yusuf? Aliwaambia, leo nitakuonyesheni hamuna heshima wala adabu. Hivi ndio unavyotakiwa mtumishi, hasa unapokuwa wewe uko juu, wenzio wapo chini, utumie nafasi hasa ya Saidina Yusuf. Yusuf aliwaambia, la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum. Haina haja ya kulaumiana, haina haja tena ya kuanza yalopita si ndwele. Mwenyezi Mungu akusameheni nyie na mimi vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anisamehe. Lakini turudi kwa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku miongoni mwa siku alikuwa anagawa ngawira, anagawa zawadi, anagawa vile vitu vilivyopatikana baada ya kukamilika kwa vita. Katika Uislamu watu waliingia kwenye mapambano wakashindwa wale makafiri, kumebakisha ngamia, kumebakisha mbuzi, kumebakisha kondoo, kumebakisha mikoba, kumebakisha silaha, kumebakisha nguo, yani vitu ambavyo kwamba walikuja navyo pale wale wapambanaji makafiri vikawa vimebakisha katika uwanja wa vita, vyote kwa pamoja vikakushanywa pahala pamoja. Kisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa anavigawa vile vitu. Katika ugawaji aliogawa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawagaia wengine ngamia 20, mwingine akamgaia ngamia 50, mwingine akamgaia ngamia 10, mwingine akamgaia ngamia mmoja, mwingine hakumgaia ngamia hata mmoja, mwingine akamgaia hichi, mwingine akamgaia kile. Kiufupi ugawaji ulikuwa katika sampuli kama huo niliouelezea. Swali tujiulize, muhimu sana, ugawaji huu kaufanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na waliogaiwa ni nani? Kawagaia makafiri au kawagaia sahaba? Kawagaia sahaba ya akhi, masahaba wale ambao Qur'an Karimu Allah anasema radhiyallahu anhum wa radu an, Mwenyezi Mungu ashawaridhia na washawaridhia. Tizama, faqala rajulun min as-sahabati alladhina wuzi'a lahu shay'an min alghanaim, akasema mmoja miongoni mwa masahaba ambao walipewa sehemu ya zawadi katika siku ile, akasema matamshi yafuatayo. Na hapa mtumishi anapata hikma kubwa sana, hasa yule mtumishi ambaye kwamba kapewa nafasi ya usimamizi wa kitengo, kapewa nafasi ya ukurugenzi, kapewa nafasi ya kuwa yeye ni msimamizi wa wenzio yanawasimamia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya ugawaji akasema mmoja miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi la qismatun ma urida biha wajhu Allah, huyu aliyegawa hivi vitu hana nia njema. Hii ghilba tupo, hii dhulma, huu wizi mtupu aliofanya hapa, hii ghilba hii, subhanallah. Anayesema hivi ni sahaba, anayesema hivi ni nani? Mbora wa daraja. Anaambiwa huyu aliyegawa, ya akhi, Mtume Muhammad kagawa, anaambiwa vipi? Inna hadhihi la qismatun, katika lugha ya Kiarabu hii maana yake huyu mtu anakula yamini. Wallahi lam huna yufidu alqasam mahdhuf taqdiruhu, wallahi hadhihi qisma ma urida biha wajhu Allah. Ugawaji huu hivi alivyogawa, huyu kampa sijui 20, yule kampa 50, huyu kampa 70, huyu kamfadhilisha, huyu kamnyongesha. Huu ugawaji aliogawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma urida biha wajhu rabbina, hana nia njema, hana ikhlasi. Hii ni ghilba tupu iliyotumika. Lau wewe ni kiongozi, lau wewe ni msimamizi, lau wewe ni mume ndani ya nyumba, mke au mtoto anatamka maneno kama haya ya kukudogosha kile ulicho, maana huu ni udogoshwaji, atishakudogosha, kashakudhalilisha kwa Kiswahili, kashakufanya we huna maana, si lolote si chochote. Lakini pamoja na hilo, una uwezo wa kufanya chochote unachokitaka kwa huyo mtu, maana ndo tayari kashakudogosha, kashakudhalilisha. Ukisema huyu mtu nimfukuze, huyu mtu nimpige, huyu mtu nimfanye vipi, huyu mtu ni mtu, kila jambo lolote unaweza kufanya.
Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi kama Waislamu kigezo chetu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na tu Qur'ani hii ilivyotuelekeza, Allah anasema laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanatun, hakika kigezo chema bora kizuri kwenu nyie waumini ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza aliposikia hili neno, alipopata hizi habari, alipoletewa hizi hadithi, faghadiba ghadbatan shadidatan hatta ahmara wajhahu, aliudhika, alikasirika makasiriko makubwa sana mpaka uso wake ulibadilika rangi, kwa sababu alikuwa mweupe, weupe uliochanganyika na wekundu, kwa akapiga rangi yani kanuna, kakasirika. Binadamu ati si kwa kuwa na kipande cha jiwe katika moyo wake, ni binadamu kama wewe, ni binadamu kama mie, anaudhika na ananuna, na kinyume chake anafurahi. Na neno kama hili ukilisikia hakuna linalofurahisha, kila mmoja ataudhika, kwa sababu wewe umegawa kwa sababu ya hikma ambayo umeiona. Mtu ana mke zaidi ya mmoja, kapeleka huku hiki, kapeleka huku hiki, mke mmoja kashajua ishakuwa tena tafrani na ghasia, kwamba huna uadilifu, utafufuliwa siku ya kiyama, bega moja li chini moja li juu, kana kwamba tayari kashahesabu kiyama na kashakupa hukumu. Kwa hiyo inakuumiza, kumbe umepeleka kile kwa sababu ya mahitaji ya kule, umepeleka kile kwa sababu ya mahitaji ya huku. Lakini ndo hapo tunatizama subra yetu, yale maadili yetu. Unajua maadili na heshima na adab na desturi na mila na hulka na silka inatoka ndani ya roho zetu, ndani ya nafsi zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuudhika, baada ya kukasirika, alisema maneno yafuatayo: Rahimallahu akhi Musa. Moja kwa moja alikumbuka manabii waliopita, akasema Mwenyezi Mungu ampe rehema zote nabii wake Nabii Musa. Faqad udhiya bi akthara min hadha fasabara, maudhi aliyoyapata kwa watu wake na wafuasi wake wana wa Israeli yalikuwa ni makubwa kuliko haya aliyoyapata mie leo hii, na alikuwa mvumilivu, na mie ni bora zaidi kuwa mvumilivu kuliko Sayyidina Musa. Kwa maana sisi tuna maana hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaendelea kujifananisha na wema wenzake waliopita. Kakumbuka hadithi ya Musa kuwa Musa kaudhiwa, kakerwa, kafanyiwa kila kitimbi. Aminini Nabii Musa, huyu Nabii Musa alotajwa kwenye Qur'an Karim, wana wa Israeli walimzulia mazulifu makubwa, wana wa Israeli walimdhalilisha udhalili mkubwa. Mtumishi yoyote wa umma, mtumishi yoyote wa taasisi, sawa iwe ya serikali, sawa iwe binafsi, mtumishi yoyote anastahiki kuwa na maadili ya kusahau na kusamehe makosa ya mwenziwe, kwa sababu madamu tuko group, madamu tuko teamwork, lazima yatatokezea kutokezea. Sasa madamu yatatokezea kutokezea, lazima tuishi na subira na uvumilivu. Usitarajie taasisi ya watu waliokamilika, hamna taasisi hiyo. Taasisi zote ndo hizo kwa hizo, kwa sababu tunaoamiliana nao ni wana wa Adamu, na wana wa Adamu tushaambiwa hadithi zao na habari zao. Kullu ibn Adam, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kila mwana wa Adamu khataun. Katika lugha ya Kiarabu hili neno khata halina Kiswahili zaidi ya kusema ni mwenye kukosea, lakini khata katika lugha ya Kiarabu bisighati almubalagha yadullu ala annahu yukhti marra marratain thalatha arba'a khamsa milion marra, yani khata ni mwenye kukosea kila kukicha, si mara moja atakosea alafu ndo hakosei tena. Atakosea mara mbili, hata mara milioni. Ndio mwana wa Adamu atakosea hata mara milioni, ndio binadamu. Na ndio maana Mtume amesema kullu ibn adam khata, hajasema khata kila mwanadamu anakosea mara moja mara mbili, kasema kila mwanadamu anakosea mara chungu mzima. Ndivyo alivyosema katika hadithi al-Qudusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima yarwihi an rabbih, katika zile pokezi alizozipokea kutoka kwa Mola wake, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibnu Adam, ewe mwana wa Adamu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, nyinyi mnafanya makosa kutwa kucha, hakuna sokosea, hakuna sokonda rongi. Usitarajie utapata mtumishi alokamilika, usitarajie utapata mwenza, rafiki, jamaa, jirani ambaye ni malaika kateremka kutoka juu mbinguni. Sahau, kwa sababu ndio Uislamu tulivyotuambia usiwe na matarajio hayo. Kuwa na matarajio kuwa naishi na bin Adam ambaye kwamba ana mapungufu. Waswahili wanasema aso kasoro hakuna. We tafuta utafutapo, uruke upae, para parora. Hii ndo asili ya binadamu. Tutaishi vipi na binadamu huyu? Bilmusamaha walafwi walmujawaza, tutamsamehe, tutampuuzia, tutampuruzia.
Tutachupa, tutasonga mbele. Kwa hiyo kila mmoja miongoni mwetu anastahiki kuwa na maadili mazuri, na haya maadili ndio tunayachukua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunakwenda kuishi nayo katika miezi ya kula mchana. Na haya si maadili ya mtu maalum tu, haya ni maadili ya sisi sote kwa pamoja. Kwenye Qur'ani al-Karim Allah alipokuwa akimtaja Nabii Musa anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini mulioamini, la takunu kalladhina adhaw Musa, musije mukawa na hulka na tabia na mila na silka kama za wale waliomkera na kumuudhi na kumghasi Nabii Musa. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, Mwenyezi Mungu amemwepushia Nabii Musa yote waliokuwa wakimzulia wana wa Israeli. Nabii Musa tumeambiwa tusijifananishe kama watu wake walivyokuwa wakimghasi, wakimkera, wakimuudhi Nabii Musa. Wana wa Israeli walikuwa wana kitiba na mila na desturi ya kukoga pamoja. Kila mmoja anavaa nguo zake laini nyepesi, wanawake kwao, wanaume kwao, na mambo haya yalikuwepo hata katika miji yetu zama hizo. Tumehadithiwa watu wanaoga mtoni, kike kiume, au kama wanapokoga siku hizi watu kwenye mabahari, wanawake sehemu yao, pengine wanaume sehemu yao, wanakoga. Kwa wana wa Israeli walikuwa na kitiba kile cha kukoga kwa pamoja, isipokuwa Nabii Musa peke yake alikuwa hakogi mbele ya hadhara za watu. Watu wa Israeli walipomuona vile Nabii Musa hakogi na wenzio, sema huyu itakuwa huyu laisa minna, huyu ana mtihani, mbona hata kukoga na sie huyu, itakuwa Nabii Musa ima utupu wake unkatika ukipande, au kama si hivyo atakuwa anabusha huyu Nabii Musa. Kwa wakawa wanamkera Saidina Musa, wanamuudhi Saidina Musa, wanamuadhibu Saidina Musa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema vipi? Amrehemu Mwenyezi Mungu rehema zake zote Nabii Musa. Kakerwa zaidi ya hivi, lakini alikuwa mvumilivu na subra. Hii tunarudi tena katika maadili, tunarudi tena katika desturi, tunarudi tena katika utawala, tunarudi tena katika utumishi. Bosi hanuniwi. Kwa sababu utawanunia wangapi? Baba yangu, mama yangu, dada yangu, sister wangu. Utawanunia wafanyakazi wako wangapi? Utawanunia wake wangapi? Wewe utakuwa unaoa kina ukiacha. Maadamu hulka yetu na mila yetu na desturi yetu na mwenendo wetu ni kununa, tumeisha na maji. Hatuna tekefahamiana naye, hatuna tekekaa naye salama. Tumsome jamani na tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna mtu kaua watu 99 na wamia akamuongeza, na msamaha Mwenyezi Mungu akaupata. Lau ingelikuwa mimi na wewe hatumsamehe tena, mimi mtu huyu utamsamehe hivi? Kashaua mtu wa kwanza, wa 10, wa 50, wa 60, wa 90, 99 na wamia akamuongeza, wallahi billahi tallahi, msamaha Mwenyezi Mungu kaupata. Mwenyezi Mungu Ghafur Rahim, na anasema Mwenyezi Mungu takhallaqu bi akhlaqillah, jifananisheni basi wakati mwingine na zile mnazoziona ni sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wajiingize, wajifananishe, waige, wawe wasamehevu. Na ndio maana Qur'ani daima dawama inatupa mifano mizuri sana ya usamehevu. Hebu turudini kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sayyidina Anas radhiallahu anhu fima yarwihi al-Bukhari wa Muslim, katika hadithi ambayo kwamba muttafaqun ala sihhatihi, watu wote wamekubaliana juu ya usahihi wa hadithi hiyo. Anasema Anas bin Malik, kuntu amshi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku moja nilipata nafasi na wasaa wa kutembea na kiongozi bora, kiongozi wa umma, kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fajaahu a'rabi, akaja mtu kutoka majabalini huko, yani tunamuita Arabi. Arabi ni mtu wa shamba, katoka shamba huko, katoka zake kwenye majabali huko, ajui mambo ya mjini, ajui mambo yoyote. Hulka yake ni hulka ya uzito, ugumu, ukaidi, ushindani. Anasema fajau arabi fajadhabahu jadhbatan shadidatan, alipokuja wa Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqad labisa burdun najraniyun ghalidhul hashia, kavaa joho Mtume sallallahu alaihi wasallam, joho lile kutoka Yemen la Kinajrani, kutoka Yemen, joho lilokuwa zito gumu kwa ajili ya baridi, sababu kuna joho jepesi laini kwa mnavaa manake kwa ajili ya hali pale kipindi cha joto unavaa joho jepesi laini, kipindi cha baridi katika zile nchi za baridi kunakuwa na majoho magumu mazito yale kwa ajili ya kujifunika na kujihifadhi na baridi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amevaa joho hilo zito gumu. Anasema yule bwana mbedui Mwarabu yule, tuseme sijui mtovu wa adabu, sijui tuseme ni mtu wa sampuli gani, alipokuja fajadhabahu jadhbatan shadidatan hatta atharat jadhbatahu ala atiqi rasulillah. Alipokuja akaja kwa nyuma akakamata lile joho la Mtume akamvuta, anasema sahaba, mpaka nikaona kwenye shingo yake alama ya maumivu yaliyobaki.
Kisha kwenye shingo baada ya kuvutwa na yule mbedui. Thumma qal, baada ya kumvuta Mtume akamgeukia akasema yule Arabi mbedui, bedui hilo limekuja jitu la majabalini, bedui lipo, akasema atini min mali llahi alladhi indaka, nipe chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu kakujalia. Yake unaomba katika sampuli hii, huyu anaomba kweli? Huyu anatoa amri, atini min mali llahi alladhi ataka, nipe katika mali aliyokujalia Mwenyezi Mungu. Anaomba msaada. Hii wapo watu hulka kama hiyo, hata kiambiwa andike ombi anaandika kama amri, yani kama ndio anatoa amri, yani subhanallah, tuna amili, yani lazima sisi kama watumishi, kama viongozi, kama kuna watu wa sampuli mbalimbali, kuna watu wa kila aina. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba ninakili hadithi, anasema fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe Mwenyezi Mungu kwanza alitabasamu kwa kumwangalia yule mtu. Asohulka mtu. Ndio maana Mtume anasema katika habari nyingine, laisa shadidu bisura, si mwenye maguvu na mabavu ambaye kwamba heshi kushindana na wenziwe, akawapiga, akafanya fujo, akafanya ghasia, akawasukuma, akawaangusha, akiingia yeye tena hapa kaliki ofisini, yani ikiwa ghasia, fujo, tafrani, si mwenye nguvu huyo. Walakinna shadida alladhi yamliku nafsahu inda alghadhabi, mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba hakikasirishwa, akihamakishwa, anatulizana na anaweza kuhimili hasira zake. Mtume Muhammadin, tumsalieni sote kwa pamoja, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Baada ya kuombwa ombi katika mfumo kama huo tuliouona, lau ingelikuwa ombi hilo umeombwa wewe, sidhani kama ungelikubali kutoa, au ningeombwa mimi, Allahu aalam, sidhani kama ningelikubali kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam fa amara biata, akatoa amri kwa masahaba akasema, mpeni chochote katika sadaka ambazo zimekushanywa na Waislamu. Hivi ndivyo walivyokuwa wanaamiliana na watu, na haya ndo maadili ambayo kwamba tunakwenda kuyachukua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rubba saim laisa min siyamihi illa aljui wal atashi, anaweza akafunga mfungaji katika funga yake asipate zaidi ya kukaa na njaa na kukaa na kiu. Swali la kuulizana, tuko tayari kusamehe? Inshallah biidhnillahi. Ikiwa uko tayari kusamehe, umefaidika na Ramadhani. Uko tayari kumsamehe bosi wako aliyokukera ofisini? Niko tayari. Na makero yote aliyokukera, niko tayari. Alhamdulillah. We Ramadhani imekufunda na umefundika. Ramadhani imekufunza na umefunzika. Ramadhani imekuweza na umeiweza. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa halumma jarra, hata yule na ambaye kwamba Allah kamjalia mamlaka na yeye akawa msamehevu, akawa anajaribu kuwa mpole na mkimya, mambo yakienda sawia kabisa katika kusamehe. Kwenye Qur'ani al-Karim, walyafu walyasfahu, Allah anasema wasamehe, wasahau. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyie jamani mukisamehe hamujui kuwa nanyi mtaupata vile vile msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunarudi tena kwenye kitabu chetu kitukufu, Mwenyezi Mungu anasema wala man sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur, atakayekuwa mvumilivu na akasamehe, hakika hilo ndilo jambo la kuazimiwa. Alafu tukisoma sio Qur'ani tutakuja kuona mambo mengi sana katika swala hili la kusamehe. Alafu niseme kitu kingine kikubwa sana cha mwisho, kusamehe si upofu, kusamehe si udhalili, kusamehe si ujinga, kusamehe si kuwa huna nguvu. Kusamehe ni dalili tosha ya kuonyesha kuwa wewe ndo una nguvu, una power, una mamlaka, una kila kitu, lakini ukaona bora nisamehe. Lengo na madhumuni ni kutafuta nini? Msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi uliotukuka, uliojua kila kitu, tumewasamehe watu waliotokera, waliotughasi, waliotufanyia ghasia maofisini, makazini, majumbani. Lengo ya Rabbi tupate msamaha wako. Ya Rabbi tutunukie na sisi msamaha wako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.